Nitafanya mambo ya ajabu. Nataka nimwambie mtu mmoja hapa, siku zijazo Mungu ni Mungu huwa anayefanya maajabu, lakini hayafanyi kwa wale watu ambao hawana maandalizi. Kama una maandalizi, huo ni uhuni. Sijui unanielewa. Wanaonielewa waseme kwanza amen. Siku zijazo, anambia kesho. Kwani kesho ni leo? Tukiamka kesho, si ndio kesho? Alafu tukisema kesho, kesho ya kesho, alafu tukienda kesho, kesho ya kesho. Siku zijazo katika future. Ngoja nikupe nukuu fulani ambazo watu fulani wamesema kwamba siku zijazo ni za watu walioiandaa leo. Amesema hivi ni Malcolm X. Ndio amesema siku zijazo ni za watu walioiandaa. Mwambie jirani yako ili basi ikae vizuri. Siku zijazo ni za watu walioiandaa leo. Unataka kuona yale mambo ya ajabu kesho? Swali langu ni, unataka kuona mambo ya ajabu kesho? Unataka kuona mambo ya ajabu siku zijazo? Andaa leo. Andaa leo. Ibrahimu hakufanya maandalizi ya kumgomboa Lutu na mali zake siku hiyo aliyopewa taarifa kwamba Lutu ametekwa. Yeye alifanya maandalizi kabla ya Lutu hajatekwa. Wewe unataka kufanya maandalizi ya ndoa siku ya ndoa, ndio utajua bei. Unaanza kutafuta bei ya suti siku ya harusi. Tuulize. Sonara anakuambia njoo uchukue pete Alhamisi. Ndio msiba wa mamake Alhamisi. Anatakiwa safiri aende Tanga. Sonara inafunga. Ndoa Jumamosi. Bwana asifiwe sana. Mwingine anasema hapana, unajua kuna kuwa na zawadi siku ya ndoa, ndio wataniletea godoro. Utalala kwenye mkeka siku hiyo. Na ashukuriwe Mungu kuna hizi honeymoon zimekuwepo sasa hivi. Wewe unasubiri godoro kwenye sherehe. Achana na ahadi hizo. Mwambie kijana fanya maandalizi.
Fanya maandalizi.
Oh, watanipa binti watampa kwenye kitchen party. Ndugu zangu, maandalizi ni ya muhimu sana kwenye maisha. Mungu anamwambia Joshua, nilipenda sana niliposoma hii. Nilipenda sana. Nilikuwa natafakari, kwa nini alimwambia kesho nitafanya mambo makubwa? Manake katika future kuna mambo makubwa. Siku zijazo kuna mambo makubwa. Siku zijazo zimebeba mambo makubwa. Lakini yale mambo makubwa ni ya wale walioandaa leo yao. Tunaiandaa kesho kupitia leo. Tuko jinsi tulivyo. Kwa nini? Kwa maandalizi yetu ya jana. Tukiandaa leo, utaiona hii leo yako inakulipa kesho. Fanya uhuni leo, utakulipa kesho. Makovu, jela, unakuwa na mwendo fulani hivi.